Biblia inasema wacha watoto wadogo waje kwangu kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Praise God.
My name is Jael, and I want to say a memory verse. Matthew chapter 5, verse 14 to 16. It says, I am the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand, and it gives light to everyone in the house. In the same way, let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Thank you.
Praise God.
My name is Prince and I want to say a memory verse. It says, Hebrews chapter 10 verse 38. Now shall the just live by faith, but if anyone draws back, my soul shall not have pleasure in him.
Amen, amen. Those are our children from Sunday school. And now I want to welcome the teens, guided by Pastor Mike. In the meantime, we can sing one worship. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo
Makubwa
zaidi ya nio. Baba unaweza,
unaweza kufanya,
Baba unaweza,
unaweza kutenda
yale mambo, yale mambo
makubwa
zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Praise God.
Amen.
Praise God again. I want us to welcome our teens with a clap as they come to the pulpit. Haya, tupige makofi mpaka wakuje. So my name is Michael Kimani. I lead the teens and also the men in this church. So I hope that we will enjoy. Haya, tuwapigie makofi tena wanapokuja.
Haya, tupigie makofi. Let us give them a clap. Haya, wapi makofi? Wapi makofi? Up, we have one last, excuse me. No. So we have one last song that they want to dance for us, that they really like so much. And I want us to give them, to psych them up with claps. Hata kama tunaweza simama tuwa join, iko sawa. Amen.
Mabaya, umetukwa na majina mabaya, umeombewa
Haya, wapi makofi? Makofi tena. So I want us to warm up our hands, eh? Because dancing is not easy. And there were some of us who were needed to be there. And I hope sasa tuko wote, tusonge mbele kidogo. Asanteni. Hii ilikuwa tu kionjo ya kile tunataka kufanya. So I hope the dancers are ready. Bwana Yesu asifiwe.
Umesoma kwa mabaya, umetukwa na majina mabaya, umeombewa mabaya, but remember God will never forsake you. Kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. If it's today unaamka kupageko, nobody can stop the reggae. Kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. If it's today unaamka kupageko, nobody can stop the reggae. Walionidharau watanisalimia kwa heshima, saluti afande. Walionidharau watanisalimia kwa heshima, saluti afande. Usikufe moyo, ijapokuwa saa zingine ni ngumu, sikati tamaa bado, naweka imani bado nitafika. Kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. If it's today unaamka kupage.
Wapi makofi? Wapi makofi? Psych them up.
Kwa heshima saluti afande, walionidharau watanisalimia. Kwa heshima saluti afande.
Let's psych them up. Woo!
Tetezi wangu Yesu anaishi, hii hata mseme mangapi, bado nasonga, sisikii kama Benjamin sikii.
Makofi! Wapi shangwe na vigelegele?
Watanisalimia kwa heshima saluti afande.
Haya, tuwapigie makofi wanapokaa chini.
There was one for, kuna wenye waliimba kawimbo jana. Wako wapi? Pastor Megan, where are they? Are they there? Aya, Pastor Rose kuja ndio wajoin watie moyo. Ilikuwa inaimba. Wale walikuwa na practice kuimba wimbo. Bwana Yesu asifiwe.
LaDonna and Ruth.
Kwa wageni wetu, these children come from very difficult families.
Amen.
So when you see them gather the courage to stand before us to present, Mungu amefanya kazi. Amen. Many of them nakuta shetani anajaribu kuwanyang'anya self-esteem, but we thank God that we are here to see them empowered na ni wabaraka kwetu sana. Amen. So are you guys ready? Are you ready to bless us? Okay. So Pastor Rose, karibu juu, wewe ndio ulikuwa hapa.
Praise God. Praise God again. We have the teens before you, and they have a song called Holy Forever. Now you're encouraged to join us because it's a simple song and I'm sure all of us know it. Amen. Amen.
Generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name
Let's appreciate them. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Watoto wetu ni wa baraka. Amen. So our children, thank you so much for that wonderful ministration. Bwana wabariki sana na anawapeleka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekaribisha wazazi siku ya leo ndio tukijenga cathedral na tutajenga very soon. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, si mnanikubalia nijenge cathedral? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyinyi mtakuwa mashahidi kwamba tulikuwa in a humble beginning. Praise the name of the Lord. Yes, so very quickly I want us to give to the Lord, and then we get to the session of celebrating our parents and cake cutting. So watu wa keki simuni mulete meza tuweze kufanya setup very fast so that we Bwana tusaidie in the name of Pastor Rose, unaweza nisaidia kwa hii. Hallelujah. So if you need an envelope, please just put up your hand and you'll be given one. Alafu package sadaka yako vizuri. Sisi ni kanisa tunaamini kwamba sadaka hata ikiwe ni kiasi gani, tunaiweka kwa bahasha vizuri tunapomtolea Bwana. Amen. Amenena mwenyewe. Kwa hivyo andaa tu sadaka yako tunapomtolea Jehova, na account zetu zitaweza kuwekwa hapa na watu wa media, but pia nitawasomea kwa wale ambao tuoni. Alafu ninaomba wale wako nje tafadhali, if we can come inside itakuwa ni ya baraka. Minister Isaac, where are you? I need the gifts to be ready in the name of Jesus Christ, the Son of God. Tutaenda kwa masaa vile tunaenda hivyo vizuri to the glory of God. Bwana Yesu asifiwe. Ai, watu wanapendeza huku kweli kweli. Amen. Yes, I can see very many of my friends here today. Na Bwana wabariki sana. Mumeguza moyo wangu kwa kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, leo mnataka kuona miaka ikiendaenda vile nitafanana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Vile nitakuwa na nywele ya white. Hallelujah. Na kitambi. Praise the name of the Lord. Alafu niongeze kg kidogo. Amen. Hallelujah. Yeah, so stay tuned, usibadilishe channel tafadhali. Amen. And then after celebrating our parents, we'll be having the man of God bring to us the word of God in a powerful way. Glory to Jesus. Pastor Megan, Pastor Rose can help you. She has. Chukua tu bahasha yako, package sadaka vizuri. Alafu unenee sadaka yako. Unajua mara nyingi ni dini ndiyo inatufundisha unatolea tu Mungu ni kama unaogopa. Eh? Praise the name of the living God. But in this church, as we give, we speak to our offering because it is a worship to the Lord. The Bible says we worship him, we honor him with our giving and our substances. And we are blessed this morning for another opportunity. Asante Yesu. Hakuna mwingine wa kulinganishwa. Wakeki kujeni tu kwa sababu tukiondoka kwa sadaka tutaenda very fast. Hallelujah. Na time ikae vizuri. Is this timer correct? Eh? Tafadhali hakikisha please confirm for me. Iko sawa? Ena manana masala bado rabada basian. Arabana sida bolo deba. Hallelujah. Hakuna mwingi. Now, are you ready to give? Now, kwa wale ambao wana give through your M-Pesa ama simu account, utaenda kwa M-Pesa yako, Paybill number is 247247. Then account number kwa wale hawawezi kuona kwa sababu ya umbali ni 55 90 94. Na ukipeana tafadhali through the M-Pesa and all that, can you please, I request you by the mercies of God, tuandikie tu the amount in your envelope na hiyo code ya M-Pesa. Itasaidia treasurers wetu kuweka records vizuri na jina la Bwana linabarikiwa. Amen. Hallelujah. We are a small but a big church, and we desire that even in the humble beginnings we may honor God. Amen. We may honor what? Na Mungu anataka tuwe stewards wazuri, na unaweza kutusaidia tuwe accountable na to honor God in the name of Jesus. Hakuna M-Pesa. Niwasomee. Yes, wale wanapatiana na M-Pesa wapewe envelope to write. You just lift your hands once you have done the transaction. Na watu wa media hiyo nini run tafadhali. You have 2 more minutes to do that. And if you gave your tithe this week, your first fruit sacrifice, also pick an envelope and stand, please. So that we Pastor Rose, help me with my phone, please. Alafu kuja tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I know I will have number of times, just come here to introduce my lovely wife, but here she is to celebrate mama yetu. Amen. Sawa sawa. Tutakuja tena, okay? Haya, ikiwa uko na sadaka yako na umeshafanya hivyo, please, there is a giving box behind this media desk or table. Just stand na tuanze na watoto, alafu watu wazima tutafuatilia. Kerabana sotayala. Utaiweka hapa pembeni kwanza. Then this microphone something, can you move them? Si ndio? Sawa sawa. And then I need the other microphone for pastor reserved, and make sure the battery is fully charged. Haya, ushers, tusaidie watoto wapeane tu. Ana masoto korobo zendere. Ni tabibu wa karibu. Yes, nimeambia.
Neema ya daima ni dawa yake Yesu.
Imbeni malaika
Malaika.
sifa za Yesu.
Yesu Bwana wekele
Watoto tuweze kumtolea Bwana. Limetukuka jina.
metukuka jina
Emmanuel, I need pastor's microphone here. Na utoe hiyo plastic.
lake.
Toa hiyo plastic. Okay, watu wazima tuweze kusimama, tuweze kupeana kwa Bwana. Just go ahead and give to the Lord. Ina masadabara. Bwana seketerere basadabara. Seleborada baserere. Ni dawa ya kenje. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pweke pweke limetukuka jina lake Yesu.
Safishwa na kuoshwa kwa damu neema. I need God is messing behind. Era na masokotolo. Fidel, usifanye hivyo. Minister Hillary, can you put them on the other side like that? Yes. Ah, la, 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 la. Asante Yesu. Let's pray for our offering. Just bow down your head wherever you are. Our Father and our God, in the name of Jesus, we receive the tithe, the first fruit, the sacrifice, and the offering that, Lord, your people have given today on this altar. And I thank you because as they have given, God Almighty, it is a sign, it is a declaration that they are blessed. That's why they have given. And God Almighty, I pray that let there be increase, let there be multiplication in the name of Jesus for the tither, God Almighty, as your word has declared in Malachi 3 from verse 10 onwards, God Almighty, let it be so for every tither in the name of Jesus. For those, O God, who have given their first fruit according to your word in Ezekiel 44, my Father, God Almighty, let it be so in the name of Jesus, that your blessing, let it rest upon their life and their household in the name of Jesus. For those who have given their sacrifice, as you have spoken in Malachi chapter 1, God Almighty, let your word be fulfilled in their lives in the mighty name of Jesus Christ. Bless your people, O God, and do them good. And it is in Jesus' mighty name we pray. And somebody say, Amen. Bwana Yesu asifiwe. Masaa yetu ni mazuri na najua ibada ni yetu na tunaipeleka vile inafaa kwa utukufu wa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. We are expecting more guests or parents to be with us here kwa sababu tunataka hiyo session tunapoifanya. Nina wachungaji wale tunahudumu nao hapa, they are four. Me, my wife, and we have Pastor Mike, we have Megan and Pastor Sela. Yeah, tuko watano. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka hiyo session tufanye kama wazazi wote wapo, ndio tukimaliza hapo tumemaliza. Are we understanding? So I want to request the ushers and anybody that is outside that is not doing what needs to be done, kwa sababu kuna wale wanaandaa mambo mawili matatu and it is okay. But also I want the head of hospitality to ensure that people come to the service kwa sababu tuliamua tujipange mapema. Amen. So our children and everybody that is outside, please come in, because we want to give God the respect that he deserves, so that I bring on the man of God. Bwana Yesu asifiwe. From this very moment, Bwana Yesu asifiwe, aweze kutuletea neno for the next 1 hour. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa hiyo 1 hour atatuhudumia na vile Roho wa Bwana atamtumia atubariki. Praise the name of the living God. And I know nitakuwa signal wakati wale wengine ambao wako njiani, kwa sababu wanakaribia, watakuwa wamefika, so that when I come up again we'll get into that session. Na mtu asiondoke tafadhali. Every member of this church, don't leave, because unaona huu upande huu mpaka pale kwa dirisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni mafuta ya wazazi. And before we leave here, they are going to bless us. Bwana Yesu asifiwe. Are we understanding? Na tumewaalika leo kwa sababu next year tunataka kuaminia Mungu tujenge cathedral. Hallelujah. Praise the name of the living God. Yes. Tutajenga nini? So unajua hapa huwa ni lecture hall Monday to Friday. Na tunaipanga tu weekend ndio tutumie. Na si Mungu ni mwema atatupatia kwetu. Praise the name of the living God. Yes, so please, please, the ushers na wale tunahudumu pamoja, hakikisha kuna utulivu, ndiposa Pastor Emmanuel atubariki na neno na atuhudumie in a powerful way, and then we'll get Into that next session. I'm believing God that in the next 1 hour 30 minutes or so tutakuwa tumemaliza ibada yetu to the glory of God. Hallelujah. Praise the name of the living God. Are we understanding? Are we understanding? So tusimame tu kwa heshima ya mchungaji na heshima ya neno la Bwana ambalo amelibeba. And our parents, thank you for being so patient with us, staying to this time. Kuna wengi ninajua mahali mna ushiriki sio kama vile tunafanya, but we bless the Lord for you. Amen. Let's welcome Pastor Emmanuel. Weka makofi. Hallelujah. Amen. Amen. Karibu sana mchungaji.
Hallelujah.